Na basi tukitoka hapa jijini Nairobi na maeneo mengine hayo, naelekea moja kwa moja hadi mkoani Pwani, hasa mjini Mombasa, ambapo mwenzangu John Juma ameweza kutuandalia makala maalum maarufu Makovu ya Uhalifu, ambapo ameangazia swala la MRC mkoani Pwani na haswa matukio ya hivi punde ambapo ameweza kushambulia vituo vya polisi na kuwajeruhi wenyeji na vile vile kuwaua baadhi ya maafisa wa polisi. Je, kunani? John Juma na sehemu ya kwanza ya makala haya.
Kijiji cha Maluvamba, kaunti ya Kwale, zilizosalia ni nyumba zilizoteketezwa moto, maboma yaliyotorokwa, makaburi ya waliouawa kikatili, wajane na mayatima ambao daima dawamu hawataona tena nyuso za wapendwa wao.
Saa 4:05 ndio tukawa tumelala, tukasikia tu huko nyuma watu wanasema wa Republican hai, wa Republican hai. Kuna mwingine akasema vunja mlango, mmoja akasema choma nyumba.
Nashindwa kweza baba pia na mako kubwa
Nilishindwa hata kuja, nilianguka nikaona miguu tu ikishukishwa kwenye gari.
baba hakanda.
Picha tulizopata za matukio ya mkesha wa uchaguzi zinatisha, zinatamausha, zinaogofya. Naomba radhi maana siwezi nikakuonyesha.
Ampasuliwa hivi na hivi na kapasuliwa hapa, utumbo kaikwa hapa juu.
Tukaona mpaka ile miili, ama kweli yalikuwa ni mauaji ya kikatili sana, na hilo lazima lisemwe na likumbukwe.
Matukio ambayo yameacha makovu ya kudumu mwilini na akilini mwa wakazi.
Akaanza kunikata tayari hichi kichwa, anaponikata hapa ndio akanikata hapa, ndio akanikata tena hapa, ndio akarudi akanikata hapa, panga nne.
Kinachowatia hofu zaidi ni kwamba wauaji wameshakula kiapo na kutia saini orodha ya wanakijiji ambao sharti wauawe kikatili.
List ilipatikana ya majina sana sana wale ambao walikuwa targeted, sasa wengine tukiwa mmoja wapo tunakuwa targeted, tunasemekana sisi ni wasaliti.
Walikuwa wameandika listi yao ya wale wasaliti wote kwamba wakimalizwa ndio sasa watakuwa wanafanya mikutano yao bila shida. Toka sasa hawana kufurushwa furushwa katika makao yao.
Hivyo wanaishi roho mikononi, wakijua watauawa saa yoyote. Wasilolijua ni lini, wapi na vipi.
Haijulikani, zikawatouliwa tu hivi hivi humu humu, lakini haujui ni nani wala ni nani.
Hatujajua kama tutakamilisha maisha yetu ama vipi, anajua kwa mbele ni Mungu.
Hali ambayo imefanya wao sasa kuchimba mahandaki kujifichia usiku, wengine kulala juu ya miti na wengine kuhama nyumba siku baada nyingine.
Kulala ni vile serikali ilianza kufanya msako, ndo mimi nililala, nilikuwa nalala juu ya miti kuhofia usalama wangu, lakini vile walileta kambi pale Mwaluvamba, at least kidogo ndo nalala, lakini silali mahali pamoja. Leo nikilala hapa, kesho nalala kwengine, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa.
Na woga vibaya.
Nasikia uoga sana, nasikia uoga.
Sina nele watu silala
Sina neno, silali wala sishindi. Ninayojua ni mwanangu tu.
goma nyago mimi mwanangu.
Ni genge linaloamini katika nguvu zilizoko kwenye hirizi kama hii ambayo nimebeba, nguvu zilizoko katika vijitambaa vyekundu, vyeusi na vyeupe kutoka kwa waganga wanapotekeleza shambulizi lolote. Na katika kichaka hiki ambacho kilitumika kama ficho la genge hilo kabla ya kutekeleza shambulizi lao dhidi ya maafisa wa polisi. Kwa mjibu wa takwimu za idara ya polisi, zaidi ya maafisa wake 26 wameuawa pwani mikononi mwa magenge ya wahalifu, hasa Mombasa, Kilifi, Malindi na Kwale. Wengi wao wamejeruhiwa, bunduki kuibwa na vituo vyao kulengwa. Polisi hutoa maonyo makali.
Crack down on these particular militia groups wherever they are, and we are going to use maximum force, not even minimum force, maximum force, to ensure that peace and tranquility is really restored in this part of the country. We cannot allow militia groups to maraud as if there are wild animals moving here and there, injuring people and spilling innocent blood just for no apparent reason.
Wafuate hao watu on a 24/7. Tunataka kujua ni nani, wako na nia gani na wanaishi wapi, na kama wao ni Wakenya, kwa nini hawafuati sheria ya Kenya? And I guess this message goes out there. We are not fearing anybody. Let them dare us if they think they can disrupt.
Tunawauliza wajaribu.
Lakini wapi, baada ya maonyo ni shambulizi hutokea. Lawama si dawa ya kosa, walakini shambulizi linapotokea hatukosi kuona vidole vya lawama vikinyooshewa makundi mbalimbali, haswa kundi la Mombasa Republican Council. Na hapa katika afisi yetu ni miongoni mwa taarifa zao, nikinukuu: tunasikitishwa na viongozi wa usalama wa pwani kwa kupotosha umma kwa kukashifu MRC kwa kila kitendo kiovu kinapotokea. Hivi imetoa fursa kwa makundi ya wahuni na wasiopenda ajenda ya MRC kufanya maovu ili kuharibu jina la MRC. Swali: je, maafisa wa usalama hufanya uchunguzi wao kikamilifu kabla ya kunyoosha lawama? Ni katika sehemu ya pili ya makala haya, Makovu ya Uhalifu Pwani. John Juma, KTN, Mombasa.